So Dakta, haya ni makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano, taarifa kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Linus Moshegari. Tuanze Kenya na Uhabeshi imethibitisha visa vyake vya kwanza vya maambukizi ya virusi vya korona. Hivi ndivyo visa viwili kuripotiwa katika eneo la Afrika Mashariki. Waziri wa afya nchini Kenya Mutahi Kagwe anasema kuwa mgonjwa aliyenakiliwa na virusi hivyo alikuwa amewasili nchini kutoka Marekani akitua Uingereza. Mutahi anasema kuwa mgonjwa huyo yupo katika hali nzuri za kiafya na kwamba ataruhusiwa kwenda nyumbani wakati atakaposikia vyema. Na tuingie katika ulingo wa spoti ambapo ni taarifa zinazosikitisha haswa kwa mashabiki shakiki wa soka duniani kote. Katika chini ya masaa 24 yaliyopita, shindano la kombe la bara Europa UEFA na ligi za bara Europa zimesitishwa kutokana na virusi vya korona. Tayari ligi kuu ya Uhispania, Italia, Ureno, Uholanzi na Marekani zimesitisha michuano yao. Kando na hayo, mkutano wa dharura ulikuwa umeitishwa na ligi kuu ya Uingereza Premier League kuamua mustakabali wa michuano ya ligi hiyo kutokana na wachezaji wa ligi hiyo kupatikana na virusi vya COVID-19. Na mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta amepatikana na virusi hivyo, alafu sawa na mchezaji wa Chelsea Callum Hudson ambaye amepatikana na COVID-19. Sasa sio soka peke yake inayosikiza makali ya korona. Michuano yote ya vikapu ya kimataifa imehairishwa kwa siku 30, hii ikiwa ni kwa mujibu wa shirikisho la vikapu duniani FIBA kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Sasa kufikia sasa shirika hilo linasema limepoteza milioni 200, alafu makampuni makubwa ya mavazi ya spoti tayari yanakadiri hasara. Kampuni ya Nike inasema kwamba mauzo yake yameshuka kwa asilimia 12, huku Adidas ikitarajia hasara ya dola bilioni 1.14 katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka. Kwa sasa naungana naye Lynn Wachira, mwanahabari wa BBC kitengo cha spoti, atujuze zaidi kuhusiana na swala hili. Lynn, karibu.
Shukran.
Korona imeenea bara Europa, imeenea Marekani, tunaona michuano sasa imesitishwa. Tutazamie nini haswa katika bara la Afrika kutokana na uwepo huu?
Wengi wanaweza wakatazama bara Afrika na kusema idadi ya maambukizi kidogo iko chini ikilinganishwa na Ulaya, lakini tumeathirika ama Afrika na haswa Afrika Mashariki tayari imeathirika. Tunaangazia haswa wanariadha ambao ukiangalia tuseme Kenya na Ethiopia, wanariadha wengi wanategemea sana mbio za marathon ambazo zinaandaliwa barani Ulaya, na kwa sasa aidha mashindano yanasitishwa ama yanahairishwa. Na kufikia leo kuna mashindano makubwa ama tunasema mashindano ya miji mikuu, yani World Marathon Majors, mashindano ya Boston yameahirishwa. Ni kati ya mashindano ambayo yalianza zamani sana, miaka 124, na mwaka huu hayatafanyika. Tunaangazia mashindano ya London ambayo kwa sasa wanariadha wanasubiri wajue ni vipi waweze kuelewa kama mashindano haya yatafanyika. Hawa ni wanariadha ambao wanapata riziki kutokana na aidha kushinda, kumaliza katika nafasi ya pili, kinyume na tuseme ligi kuu ya Uingereza ama ligi ya mpira wa kikapu ya NBA ambapo mwanamichezo ana kandarasi, mwisho wa mwezi, mwisho wa wiki atapata hela. Hapa ni uende ukimbie ushinde. Sasa wanariadha wamefanya mazoezi lakini hawana kwa kukimbia, hawana kwa kushindana. Kwa hivyo Afrika Mashariki imeathirika.
Kando na swala zima, tunaona jinsi ulivyosema kwamba katika mataifa mengine wao wana kandarasi. Ili kuweza kuepuka athari hizi, wanariadha labda wa Afrika Mashariki wafanye nini?
Kwa sasa ni hali ngumu. Sijui niseme nini, lakini kuna mameneja wa wanariadha ambao tumezungumza nao na wengi kwa sasa ni kuwahimiza tu wanariadha endelea kufanya mazoezi, kwa sababu huenda kesho virusi vya korona labda zimeweza kuhimidiwa. Nimesema sahihi Nimesema sahihi.
kabisa?
Kwa hivyo ni kuambia tunakueleza kwamba endelea kufanya mazoezi, lakini kuna michuano mingi ambayo kwa sasa tukiangazia kama shirikisho la soka hapa nchini Kenya na pia Uganda, Tanzania, wengi wanaandikia shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, yani kuweza kuahirisha michuano ya mechi za kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika. Kenya ilipaswa kucheza na Comoros hapa nchini wiki ijayo, tuseme katika siku 10 ama kidogo chini ya siku 10 zijazo. Wachezaji wengi wa timu ya Comoros wanacheza katika ligi ya Ufaransa. Kwa hivyo ni hatari kubwa. Ni hatari kubwa na wanamichezo wameathirika pakubwa.
Shukran sana Lynn.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo Rwanda imetupilia mbali hitaji la kibali cha usafiri kwa wageni kutoka nchi zaidi ya 90. Mabadiliko haya yataanza kutekelezwa mara moja. Alafu bei ya hisa za kampuni ya mafuta ya Sasol ya Afrika Kusini inakumbwa na msukosuko baada ya bei ya mafuta kushuka mno ulimwengu mzima. Hisa za kampuni hiyo zimeripotiwa kupoteza thamani ya kima cha dola bilioni 4.8 wiki hii pekee. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde, Senegal yaandaa vifaa muhimu vya kupima virusi vya korona ambavyo vitakuwa na umuhimu kwa bara la Afrika. Na tukisalia katika suala la COVID-19, Kenya na Uhabeshi imeongeza idadi ya visa vya COVID-19 Afrika na kufikia visa 150 vilivyothibitishwa. Aidha, kwa sasa mataifa 16 barani Afrika yamenakili visa vya COVID-19 tangu maambukizi hayo kulipuka mjini Wuhan nchini China. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO linasema kuwa nchi 39 kati ya 47 katika eneo hili lina uwezo wa kupima maambukizi ya virusi vya korona ikilinganishwa na mataifa mawili tu mwezi Januari. Baadhi ya nchi hizo ni Ujerumani, Ufaransa, Uhispania, Ureno zimefunga shule, hii ikiwa moja ya mikakati ya kukabili ugonjwa huo. Mbali na hayo, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ametoa tahadhari kuhusu ugonjwa unaotokana na virusi hivyo na akiwataka wananchi kutopuuza, kwani mpaka sasa umegharimu maisha ya watu wengi duniani. Tumemuuliza Ellen Montet Sholei ambaye ni mkuu wa masomo na usuluhishi katika kampuni Brighter Monday kuhusu nini ama athari gani katika sekta ya masomo. Tumsikize.
Kwa jumla utaona kuwa shule mingi zitaanza kuongelesha wanafunzi waanze kusomea nyumbani kutumia e-learning. Na already unaona kuna mashule kadhaa zimeanza kuongelesha wanafunzi waanze na pia walimu waanze kutayarisha content ya kuweka kwa hizi e-learning platforms kuwezesha wanafunzi waanze kusomea nyumbani pia.
Kwa hivyo nadhani kuna nafasi kubwa ama opportunity katika masomo haya.
Kabisa. Masomo ya e-learning ni kama tu kenye inaendelea kwa darasa, lakini ni kuwa unaweza tumia mtandao yoyote kuwezesha kusoma kukiwa nyumbani ama ya, si lazima ukuwe darasani kuweza kupata information yenye unaweza pata shuleni.
Na mwenzangu Peter Mwangangi huyu akipata fursa ya kumhoji Ellen. Je, ni njia gani zingine za kujifunza zinazoweza kupatikana wakati huu wa kuenea kwa virusi vya korona? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa kauli zao, tusikize.
Njia mbadala ambayo wanaweza kutumia ni kupitia teknolojia. Tuna mitandao, tunaweza kutumia mambo kama vile Skype, tuna Zoom, tuna WhatsApp video calls ambazo tunaweza kutumia kufanikisha elimu bila ya hofu ya kuwa na maambukizi zaidi.
Hasa katika ukanda wa Afrika, wanafunzi wanafunzwa kwa ajili ya kutumia mdomo. Katika utandawazi na teknolojia, kuna mitaala ambayo walimu wanaweza wakatumia kufunza watoto. Katika shule ya Nova Pioneer tuna mitaala kama Raskid na Google Classroom ambapo wanafunzi, walimu na wazazi.
Naam, kwa vile sasa kirusi cha korona kimetangazwa na Shirika la Afya Duniani kuwa janga linaloenea kote duniani, wasiwasi wa jinsi gani nchi zinavyoweza kupambana unaongezeka pia. Maabara moja nchini Senegal yaipa Afrika vifaa muhimu vya kupima virusi vya korona kupunguza ueneaji wake na inafanya utafiti juu ya COVID-19. Chama Omar Matata anatuarifu.
Taasisi hii inajaribu kuijenga Afrika mpya. Ebola, malaria, homa ya manjano na sasa virusi vya korona. Kupambana na magonjwa ya mlipuko barani Afrika siyo jambo jipya. Taasisi hii ya Pasteur mjini Dakar iko mstari wa mbele wa mwitikio wa Afrika wa kuzuia ueneaji wa COVID-19 barani Afrika. Haya ndiyo maabara iliyotengeneza vifaa vya kupimia na kuyafahamu maambukizi ya Zika na Ebola miaka kadhaa kabla ya virusi vya magonjwa hayo kuwa matatizo ya dunia. Wanasema kugawana maarifa yao, utafiti na ustadi ni muhimu wakati inapotakiwa kuzuia ueneaji wa virusi vya korona.
I think we've learned
Tumejifunza kutokana na Ebola. Tunaishi katika dunia ambako kila kitu kinahusiana. Nafikiri ni muhimu sana kujitegemea na kuwa huru.
Kwa miongo kadhaa hofu imekuwepo kwa Afrika kuziambukiza sehemu nyingine za dunia, lakini taasisi hii inasema Sasa imekuwa kinyume cha dhana hiyo, ambapo maambukizi mengi ya virusi vya korona yakiingizwa kutoka nchi nyinginezo. Huu ni wakati dunia inaweza kujifunza kutoka Afrika wakati itakapokuja kuzuia ueneaji wa virusi vya milipuko kama vile COVID-19. Chama Omari Matata, BBC.
Haya, na iwapo ilikupita katika jarida la Daily Monitor, jamaa mmoja huko Uganda ameomba koti kuahirisha uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka ujao kwa miaka 5 hadi serikali itakapodhibiti ugonjwa wa virusi vya korona. Alafu na kwenye gazeti la Mwananchi, korona imekatisha maonyesho onyesho au show ya Diamond barani Ulaya. Diamond alikuwa na show katika nchi mbalimbali barani humo, lakini kutokana na baadhi ya nchi hizo kukumbwa na ugonjwa huo hatoweza kufanya show yoyote. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya wale wote waliweza kufanikisha makala haya, mie ni Linus Mwashigari. Majaliwa Mola akiridhia, tupatane tena katika toleo lingine wiki ijayo.